Wiki ya wanawake na kilele tarehe 8. La hasha. Mafanikio ya mwanaume yako kwenye amani ya mke wake. Yaani kama mkeo hana amani huwezi kupiga hatua. Na ukiona umeendelea mwanaume wakati mkeo ana majonzi na yule mke ndio Mungu alikupangia, maendeleo yako ni ya ushirikina. Sio kama nimeeleweka? Yaani kama kuna mwanaume ameendelea alafu mke wake ana majonzi, ana manunguniko, hana amani kwenye hiyo ndoa, na yule mke ni yule ambaye Mungu alikusudia we, hayo maendeleo ni ya ushirikina. Hakuna maendeleo yanayotoka kwa Mungu kama ndoa haiko kwenye amani. Kwa hiyo mimi niwaombe tu wananchi wa mkoa wa Arusha, tunatamani tumpe furaha, amani mwanamke. Na tukifanya hivyo manake hata idadi ya ukatili utapungua. Nipewa taarifa moja bado sijaikamilisha vizuri ya mwanamke mmoja alikuwa anapigwa sana mke wake na mume wake. Anapigwa, ananyanyasika, anapigwa. Afu akaenda kwa wazazi wake anamwambia rudi kwa mume wako, anarudi, anapigwa, anapigwa. Mwisho siku amefika hatua akaamua kujiua yeye na watoto wake. Kwa hiyo akachukua sumu kawaonyesha watoto na yeye akanywa. Bahati mbaya watoto wawili wamekufa, yeye bado yuko hospitali, mmoja wapo katika hospitali zetu hapa. Lakini kwa nini? Kwa ajili ya ukatili aliokuwa anafanyiwa. Sasa sijui mwanaume unajisikia furaha gani ya kwamba mpaka mkewe anafika hatua anatamani afe, alafu akajua kwa namna ulivyo hata akikuachia watoto ni mara 10 aondoke na watoto wake. Kwa hiyo niombe pia, ni muhimu sana kumtanguliza Mungu hata kwenye ndoa, ili mahusiano yetu na mapenzi yetu yaweze kuwa na faida. Na ukifanya hivyo maana yake utatusaidia sisi, hata migogoro itapungua. Yaani wizara ya dada yangu Gwajima itakuwa haina migogoro mingi. Na ndio jambo ambalo mimi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya Trump. Si kwaje, lakini Mungu bwana, Mungu mwema sana. Mimi walinitosa miaka 7 iliyopita ile, walinikataa wakaniacha peke yangu. Akasema huu ni msimamo wa Makonda tu, sio katiba ya nchi, sheria za nchi zinakataza. Lakini wakasema ni msimamo wake. Akasema mimi angalau uwe wa kwangu ili Mungu alindie watoto wangu. Lakini Mungu alivyo mwema akamuinua mtu, msumari ulipoingilia pale pale ndipo unapotokea. Sasa hivi wanalia tu, oh, sasa unajua tulikuwa tuna mipango ipi wewe? Yaani wewe mipango ya kumbadilisha mtoto wa mwenzako awe mwanamke kutoka kwa mwanamume. Kweli? Yaani mipango ya kuharibu kizazi. Na wanaoumia zaidi ni nyinyi wakina mama. Yaani unamzaa mtoto wako, unamlea kwa tabu, unamsomesha kwa kuuza ndizi, unauza nyanya, unapanga samaki, wakati mwingine samaki inakaa siku 2 3 haina mteja, unaamua kuila wewe mwenyewe ikiwa imeshaharibika. Alafu unakuja kuambia mwanao kula liko, anakuletea mami, I want you to introduce my fiancé. Unaangalia jana mbele zake. Ah, yes, dunia tulikuwa tunapelekwa vibaya. Mungu amepiga rivesi. Kwa mimi naendelea kumwombea Trump. Mungu amlinde rais wa Marekani, amtunze. Wacha vuruge vuruge mpaka tukae sawa. Haijalishi anapatia na haribu, wacha aende hivyo hivyo. Mpaka ifike mahala tibua tibua vumbi litajitenga. Mwisho tutafika mahala pazuri. Kwa hiyo mimi naungana kabisa na serikali yetu, na ndio maana Daktari Samia kila siku anasema jamani, maadili. Maadili yetu jamani, tusiige kila kitu, maadili yetu. Naona watu walikuwa wameshapenya, wameingia kwenye mataasisi makubwa. Walikuwa wameingia maeneo mengi. Mimi najiuliza siku moja, mbona hii vita ni kubwa hivi? Na kuna mtu mwingine anaweza kashangaa anampinga Makonda ukafikiri labda ni kawaida, kumbe ni shoga. Ukamwona baba mzima anatoa, yani povu linamtoka, huyu kijana maana tumuelewi, ni mtu anakurupuka. Ukija kuchunguza hivi unakuja kumbe basha huyo. Sasa kwa sababu wako wengi Sasa ananichunguza. Kumbe Haya mambo yapo. Kwa hiyo wakati mwingine haijalishi nani anakuunga mkono, angalia mapenzi ya Mungu katika kile unachokifanya. Sasa nani alijua mimi nilikataliwa 2018 si 9. Kaandikwa na barua kabisa 2019 nafikiri. Nikatengwa yani, alafu baada hapo watu wakaanza kufurahia, ameshafungiwa na Marekani hawezi kwenda. Yaani majitu wanaoshangilia Marekani hata passport hayana. Yapo kwenye mitandao kule, huyu ni mtu mbaya kabisa, walimtambua. Kama hivi haki mnazijua nyinyi, haki zilizokuwa zinatetewa ni za kubadilisha watoto wetu. Imebadilishwa kuwa ni haki ya binadamu. Kweli mwanao awe jinsia tofauti. Kule wenzetu walifikia hatua mbaya sana. Unampeleka mtoto wako shule, anaenda kukutana na mwalimu, anamwambia mtoto you can choose. Alafu mtoto anafika hatua anakuambia, yani mwanao anafika hatua ita miaka 4, 5, 6, anakuambia I don't feel like to be he. Yaani anatamani kuwa she badala hii. Tufika hatua mbaya sana. Yaani mwanao naye anakuambia kwanza, analalamika eti jina mlionipa mlikosea. Mimi haukuwa uhuru wangu. Alafu hii mnaniita mimi mwanamume, mimi sijisikii kuwa mwanaume, mimi nafaa kuwa na jina najibadilisha. Na mimi namwambia Mungu kama ishivyo. Na leo tarehe 12, watu wote waliofanikiwa kutokana na fedha za ushoga, moto wa Mungu utawashukia na laana hiyo itakula vizazi vyao. Yaani wewe sio unafurahia kwamba unachukua hela, hii hela si unajua mimi nasaidia tu, mimi si unajua mimi kwani mimi nanusu nini? Kwanza ni maamuzi yao. Nakwambia hivi, ngome na hamia kwako. Yale machungu uliyotengeneza kwenye familia za watoto wa wenzako, Mungu anayabadilisha kizazi chako mpaka kizazi cha nne. Hatuwezi kutaka utajiri tu kwa sababu ya si kama mnaelewa inavyouma.